Hujambo popote ulipo, karibu kwenye taarifa za KTN leo mtandaoni. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Marais kutoka mataifa ya Africa Mashariki wameliomba baraza la mawaziri kufanya mikakati ya kumaliza uandikaji wa mswada wa katiba ya mwongozo wa siasa za kanda ya Africa Mashariki kabla ya mwisho mwaka huu. Mwenyekiti mpya Jakaya Kikwete wa Tanzania anayechukua hatamu kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta alisema kwamba yuko tayari kujitolea kuhakikisha kwamba anaisukuma ajenda ya kuyaunganisha mataifa ya Africa Mashariki. Awali taifa la Tanzania lilipata shutuma kutoka kwa baadhi ya nchi wanachama kwa madai ya kutowajibika vilivyo, huku juhudi za taifa la Sudan Kusini za kutaka kujiunga na jamii hiyo zikipata pigo kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa muda. Mwanamke wa umri wa miaka 53 amekamatwa na kuzuiliwa na maafisa wa polisi wa kituo cha Mukurweini katika kaunti ya Nyeri kwa madai ya kumnunua mtoto wa umri wa siku 4 pekee. Mama huyo anadaiwa kumdanganya mumewe kwamba alikuwa na ujauzito kisha baadaye kufanya ujanja na kumpata mtoto huyo kutoka kwa mama mwingine aliyekuwa amejifungua. Mama mtoto pia anazuiliwa na maafisa wa polisi ili kusaidia katika uchunguzi. Baadhi ya viongozi wa eneo la Ukambani wakiongozwa na gavana wa Machakos Alfred Mutua wamemsuta seneta wa Machakos Johnson Muthama pamoja na aliyekuwa naibu rais Kalonzo Musyoka kwamba waache kuyaingilia masuala yanayoathiri kaunti ya Machakos. Viongozi hao wamewakashifu wawili hao kwa kile walichokitaja kama kudororesha maendeleo ya eneo hilo. Mutua amesema kwamba hana doa na kwamba juhudi zake zote ziko katika kuwatumikia wananchi waliomchagua.
Ambaye ni msanii sehemu ya Matungulu, Your Excellency.
Na hatutakubali hata kidogo kiongozi yoyote aturudishe nyuma ati kwa sababu ya uongozi wake anataka mamlaka. Sisi hatutaki mamlaka ya mamlaka haijalishi, kile kinajalisha ni kiongozi anayewasaidia wananchi. Huyo ndio mtu wa maana.
Wanapiga domo, wanasema ya kwamba serikali ya Machakos ni ya waizi. Wewe kama unajua mahali kumeibiwa ama unajua wale waizi, kwa nini usiseme, usiende polisi, uende upige ripoti, hao waizi washikwe?
Our former vice president ambaye tulimpenda, kazi gani ameleta kama namba 2 huko Ukambani?
Mwenyekiti wa Tume ya Uwiano na Utengamano wa Kitaifa Charles Nyachae ameomba serikali za kaunti kukomesha vita kati yao, hatua ambayo amesema ni hatari kwa ugatuzi. Katika mazungumzo yake, Nyachae ametoa mfano wa magavana walioachisha kazi mawaziri wa kaunti. Amesema kuwa viongozi wa kaunti hawafai kuwalazimisha mawaziri hao kupitia mchujo kwa mara ya pili.
There is one county government with two arms. So in Siaya, there is one county government of Siaya with two arms, the executive and the legislature. So it is the contemplation of the constitution that these two arms will work together as one county government with the arms having distinct mandates to deliver to the people of Siaya. So the two arms in any county have no choice but to be able to work together.
Wafungwa katika gereza la King'ong'o, kaunti ya Nyeri, walipata nafasi ya kusherehekea tamaduni tofauti tofauti. Siku hiyo ya tamaduni ilinuia kuleta pamoja washikadau tofauti katika sekta ya jela, wakiwemo majaji, afisi ya hakimu na mashirika kadhaa ya kubadilisha tabia za wafungwa hao. Wafungwa hao waliwatumbuiza wageni kwa mashairi, densi na pia kuhadithia maisha yao gerezani kama njia moja ya kuwaonya wanaojihusisha na maovu katika jamii.
Hongera kwa wafadhili wote
Officer in charge Medium Prison, Mr. Kanyugi.
Magereza si mahali pa jamii moja kwamba inashughulika katika kurekebisha hali ya tabia. Hii ikiwa ni moja ya yale mabadiliko ya idara, kuona kwamba hata ndani ya magereza kunachukua sura ile ya kule nje.
Hatimaye michezoni, dereva wa magari Tapio Luukkanen ndiye mshindi wa mkondo wa kwanza katika mashindano ya magari eneo la Kisumu. Tapio, raia wa Finland, alimshinda Jesrit Chathe kwa jumla ya sekunde 54. Onkarai, dereva kutoka Nakuru, alimaliza katika nafasi ya tatu, naye bingwa mtetezi Baldev Chaga akawa wa nne. Mibabe wa mashindano hayo CR Tundo na Ian Duncan hawakuwa na bahati kwani walisalimu amri mapema kutokana na sababu za kimitambo. Rajbir Raj pia aliaga mashindano hayo mapema baada ya kuhusika kwenye ajali. Jas Mangat naye akamaliza katika nafasi ya tano. Madereva 37 walianza mashindano hayo yaliyofanyika katika eneo la Chemase na Chemelil eneo leo asubuhi. Na hadi kufika hapo nakamilisha taarifa za KTN leo mtandaoni kwa sasa. Taarifa nyingine kamili zitakuja mwendo wa saa 1 kamili. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia alasiri njema.